Yale tuko nayo.
Bwana, jana tulikuwa na taarifa hapa ya wananchi waliofanya maandamano huko Lamadi wilayani Busega mkoani Simiyu kuishinikiza serikali ya mkoa kuingilia kati na kutafuta suluhisho la matukio yaliyojitokeza mara kwa mara ya watoto kutekwa au kupotea, ambayo waliwalaumu polisi kutochukua hatua za kuridhisha kukabiliana na jambo lenyewe hilo ambalo kimsingi ndio lilikuwa linalalamikiwa.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Mhm.
Kilichotokea katika maandamano yale ni kutawanywa kwa wananchi wale na jeshi la polisi.
Ndiyo.
Katika harakati zile kuna wananchi walijeruhiwa, na wakati taarifa ya mkuu wa wilaya ikitolewa jana, alizungumza kwamba kuna majeruhi, lakini maswali yalielekezwa kwake na waandishi wa habari, vipi labda pengine kifo.
Mm. Kuhusu na kifo hakuna.
Akasema kwa wakati ule taarifa za kifo hazikuwepo, lakini taarifa imekwisha kutoka jana ya kifo cha mwananchi mmoja, ndio aliyefariki ni Meshak Daudi.
Mm. Mhm.
Huyu ndugu ana umri wa miaka 20 anayedaiwa kupigwa risasi wakati wa maandamano. Tuko na wakazi wa Lamadi hapa, mwananchi pamoja na mama mzazi pia utamsikia.
Mm. No.
Ni sehemu ya wakazi wa huko Lamadi wakizungumza tukio lile ambalo lilitokea.
Tumepoteza kijana wetu ambaye tulikuwa tunataka tunamtegemea. Na alikuwa ni mtoto mwema mzuri tu, hana tatizo lolote. Lakini tuna maumivu. Sisi tulikuwa tunaomba tu rais wetu, kama ni mama wa wote, kama anavyodai kwamba ni mama wa wote, kama anatusikiliza hata sasa hivi anaangalia taarifa ya habari, sisi wakina mama tunaumia. Huwezi kumhangaikia mtoto wa miaka 20 anakufa kwa risasi. Ni ngumu sana. Ni ngumu haya maumivu tulionayo. Tutaenda wapi jamani? Tulieje? Tusemeje? Tutoe machozi ya damu ndipo tutajulikana kwamba tunaumia. Hilo ndio tunaloomba wakina mama. Sisi tunabeba mimba miezi 9, tunauma uchungu sisi, na ndio tulioenda kituoni kuomba haki itendeke, lakini haki yetu imekuja kwa mauaji, ndio tulivyolipwa.
Meshaki amepigwa risasi. Kwa kweli sikuweza kuvumilia, nilikimbia kutoka hapa nyumbani mpaka sehemu hiyo ya Best Corner, nikakutana nao vijana wengi na watu wengi wakiwa wamemweka kwenye toroli. Tukaenda Mkula. Wamefika Mkula wakawa hata hakuweza kuhudumiwa, akawa ameshapoteza uhai wake. Maana risasi ilikuwa limepiga sehemu mbaya, kwa hiyo ilienda kuharibu kila kitu cha tumboni. Risasi imepiga hapa ikatokea hapa.
Sawa, eh? Huyo mwishoni kabisa huku ni mama mzazi.
Mm. Mama mzazi wa Meshak, kijana ambaye alipigwa risasi katika yale maandamano ambayo wananchi waliweza kuandamana na yakiwa ni ya amani kabisa, kwamba wanahitaji kwenda kujua hatima ya kutekwa, kuuawa kwa watoto nini.
Mimi vurugu si zilianzia wapi? Walienda wanafanya vurugu ama baada ya kuambiwa watawanyiki ndo vurugu zikaanza?
Zikaanza. Na waliambiwa watawanyike na nani?
Sasa jeshi la polisi wao si walikuwa wanatawanya maandamano.
Ilitoka kauli ya kuwatawanya kwamba wasiandamane, watawanyike.
Sasa walifika kutoa ujumbe.
Mimi
Wangefika wangetoa ujumbe, tungesema maandamano yalifanyika na wakafika eneo la tukio na wakatoa ujumbe. Lakini ninachokisikia kwa mkuu wa wilaya jana, na hata tutamsikia hapa mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenan Kihongosi akilizungumza hili, ni kwamba wananchi walifanya vurugu, walifunga barabara, kuzuia magari,
Ndio. Na kuzuia magari, lakini pia wakaanza uharibifu ikiwemo maduka.
wakataka kuchoma kituo cha polisi. Kuna mambo mengi yalifanyika na wakajibizana na ile kamati ya ulinzi na usalama, na wengine wakajeruhiwa, wanakamati ya ulinzi na usalama. Nisikia mmoja
Akiwemo mkuu wa wilaya pia.
hapa kameshona nyuzi 3, mwingine 4. Sasa najaribu kutafuta picha halisi, walienda wakiwa na taswira hiyo wananchi, ama kuna sababu zikasababisha taswira hiyo ikatokea?
Mpaka ikafikia hii.
Ndio hamu ambayo nataka kuipata. Walienda na taswira ya namna hiyo wananchi, Ama kuna jambo lilisababisha hiyo taswira ikatokea.
Ikatokea taharuki hiyo sasa na mpaka kufikiria kuleta kuwa vurugu sasa.
Ikatokea. Ama mwananchi, wanasema pengine kwenye ule msafara na baadhi wakaingia na malengo mengine.
Nao waliingia na malengo yao mengine. Sababu hawakosekani.
Ndio
Lakini kwa kiasi gani?
shauku yangu ya kutaka kufahamu maeneo hayo matatu. Inawezekana kuna watu waliokuwa na nia ovu wakaingilia ule msafara wa watu kwenda kuuliza majibu yao ya watoto wao wanaopotea, au kwenye maandamano yale kuna chanzo kingine kilisababisha yale kutokea. Sikiliza RC.
Baada ya mambo yale kuendelea ya vurugu, jeshi la polisi likawajeruhi wananchi wanne ambao watatu walikuwa majeruhi, na wakati Mheshimiwa DC anatoa taarifa yake ya awali mida ya jioni, kulikuwa hakuna kifo ambacho kimetokea, lakini ilipofika majira ya saa 2 tukapata taarifa kwamba kuna mwananchi mmoja amefariki na wajumbe wawili wa kamati ya usalama ya mkoa ambao walijeruhiwa kwa mawe, na mmoja ameshonwa nyuzi 3 na mwingine ameshonwa nyuzi 4. Jambo hili limenisikitisha kama mkuu wa mkoa, lakini tuwahakikishie wananchi kwamba tutakwenda kufanya uchunguzi wa kina, na nimetoa maagizo kwamba serikali ibebe gharama zote za msiba ule, lakini pili, serikali itabeba gharama zote za wale watu ambao wamejeruhiwa.
Sawa eh? Nilimsikiliza zaidi akasema kwamba ametoa maagizo kwa wilaya zote za mkoa wa Simiyu kuwa na intelijensia ya karibu na wananchi ili kufahamu matukio yanayoendelea.
Simiyu.
Sasa hiki ndicho kilicho, yes.
Kilichotakiwa kifanyike mapema, na tumezungumza jana.
Kabla ya yote haya,
Mnakuwa wapi muda wote mpaka yanakuja kujitokeza haya? Mkuu wa mkoa wewe si mwenyekiti wa ulinzi na usalama wewe?
kwa sababu tena malizia mkoa.
Wenye mkoa wako ulishindwa nini kuweza kuyafanya haya kabla hayajatokea haya ambayo tunashuhudia leo? Maana mpaka vifo vimetokea.
Mwananchi, kuna kitu mimi najifunza kila siku. Mwaka jana utanisaidia, mwaka jana juzi, wakati tumempokea mama mmoja hapa akilalamika mtoto wake, yes, kuchukuliwa kwenye mazingira fulani ya kutatanisha, na baada ya ufuatiliaji akabaini mambo mawili matatu.
Juu ya binti yake
Kenda kituo cha polisi kidogo pale kwenye eneo analoishi ikawa mtihani mzito. Akaelekea wilayani kwake, ndo kwenye kituo cha polisi kikubwa cha wilaya, mambo yakawa mazito.
mambo yakawa mazito pia.
Ilikuwa ni bai hapo, mambo yakawa mazito. Alipofika hapa, sisi tulianza kuongea na OCD, sijui kama bado yupo au ameshatoka. Ulisikia majibu yake.
Ndio.
Majibu yale yakatufanya sisi tuende kwa kamanda wa polisi hapa, si ndio? Kamanda wa polisi hakuwa na taarifa, hazijamfikia.
Hazijamfikia.
Lakini tukaona itoshi, tukazungumza na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Rosemary Senyamule, hakuwa na taarifa. Si ndio watu wa kwanza tunampa taarifa? Manake hii inakupa kuona kwamba namna gani hawa watu wanafanya kazi, kuna connection za karibu za haya matukio yanayoendelea. Kwa hiyo inawezekana hawa huku chini wanafahamu, lakini taarifa za kina hazifiki kule juu,
Kule juu ndio. Ndio maana zikifika sasa ukiuliza unakutana kitu ambacho ni kigeni kabisa.
zinakuwa ngeni na mtu mwenyewe anashangaa. Kwa nafikiri ufanyaji kazi wa pamoja una changamoto kidogo. Yaani taarifa haziendi kwa wakati. Taarifa inafika ni ngumu kuitekeleza, unakuta wakati mwingine ni ngumu pia ifikishe mahali panapohusika basi haraka haraka ili watu wafanye utekelezaji japo pagumu.
Wafanye kazi.
Sasa unakuta unajiuliza, sasa kinachoendelea ni nini hapa?
Kwa nini kunakuwa na mkwamo huo?
Ndio haya yanatokea sasa.
Yaani mimi kiongozi nimemwelewa, lakini umechelewa.
Kiukweli kachelewa. Kachelewa.
Chelewa sana.
Yaani maagizo yale ya intelijensia ya karibu na wananchi na nini kachelewa.
Tumezungumza yani wewe ni kiongozi, yani kwa nini usifanye hayo? Na tukarudi tukatoa mfano, tukai localize hapa kwetu Dodoma. Tukasema tuliketi na mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya ya Dodoma, Mheshimiwa Jabiri Shekimweri.
Ndio.
Tulimuuliza haya haya. Alichoishia ni kutoa masikitiko yake. Masikitiko haitoshi. Leo mimi kiongozi ukiniambia familia ya marehemu mtagharamikia mazishi, waliojeruhiwa si walioumizwa watagharimikiwa hospitali, kwangu mimi haiondoi maumivu wala haiponyi.
Yaani kwa nini tufikie huko?
Roho ya mtu haina spare.
Kwa nini tufikie kule?
Kama kweli mlikuwa mnajua mnatakiwa nyinyi viongozi muwe na intelijensia, hizo intelijensia zenu mnazifanyia wapi mpaka tukio litokee?
Haya ndio maeneo muhimu ya intelijensia kufanyika.
Bila shaka, bila shaka. Na ndio maana tunahuwa tunajihoji hapa ndani kwamba hivi haya matukio wakati yanafanyika, na nilitoa mfano siku nikasema jeshi la polisi mimi naliamini kweli kweli, lina mbinu kweli kweli za kufanya kuweza kunusa na kujua uhalifu uko wapi na tendo gani, kama kuna silaha pia imefichwa. Nilitolea mfano hapa. Kwa nini hizo intelijensia zisilete majibu kwa Tanzania juu ya haya yanayoendelea?
Intelijensia.
Ndio. Mimi sijui neno intelijensia lina tafsiri gani ama maana yake ni nini, lakini hivyo hivyo wanavyolitumia wao pia.
Wewe unachukua hivyo hivyo intelijensia.
Intelijensia zetu zimeona kwenye maandamano yale kutakuwa kuna uvunjifu wa amani, wanazuia.
Tunapiga marufuku.
Sasa intelijensia hizo natamani nisikie siku moja msemaji wa jeshi la polisi, kamanda wa jeshi wa polisi sijui mkoa wa Simiyu, sijui Dodoma, sijui Arusha, aseme kwa intelijensia tulikana kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa chini ya mwenyekiti, tukabaini 1 2 3 kwenye wilaya kadhaa, wilaya zetu zilizopo mkoa huu tumeona hivi na hivi.
Tukabaini 1, 2, 3.
Ripoti ilitoka juzi tu ya masuala ya usalama ile ambayo tuliisoma hapa. Angalia zile kesi za kupotea zipo juu. Intelijensia ni nini?
Wananchi, unajua jambo likifika kwangu, si ndio wewe mkuu wangu wa kazi, limefika mimi kwangu, umenishushia mamlaka hapa chini ya kutekeleza mambo kadha, si ndio, ili kukusaidia wewe mkuu wangu wa kazi.
Ndio. Ndio.
Likifika kwangu na kanalo jambo naona kabisa hili jambo gumu hili, lakini nitalipaka paka mafuta, we nitaingia kushoto, nitaingia kulia na nini.
Ulia. Hali ile lisinifikie mimi sasa.
Ripoti bado hazikufikii huko, bado niko nazo mwenyewe.
Bado uko nalo mwenyewe huko.
Unaona, mwisho wa siku yako matukio ambayo mtu anaangalia hivi, hapa kweli siwezi nika linachelewa hilo, unajua
Sio kidogo.
Kwa hiyo mpaka nikufikie tayari huku kuna hamaki kubwa ya wananchi. Sasa pamoja na yote kutokea, kilio kile cha wananchi kuhusu utendaji usio wa kuridhisha wa jeshi la polisi mkoani Simiyu kule kimeifikia Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ambayo imeahidi kuchunguza na kuja na majibu ya tuhuma zinazowakabili walinda amani.
Ndio. Na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora sasa imeamua kutoka na yenyewe chini ya Jaji Maimu.
Jeshi letu la polisi. Ndio.
Kunapotokea matukio ya aina yoyote ambayo yanahusu uvunjwaji wa haki za binadamu, jukumu letu sisi kubwa ni kufuatilia ili kuweza kufanya uchunguzi wa matukio hayo, na katika ufuatiliaji wa haya masuala ya kupotea kwa watu, swala kama hilo la Shinyanga, la Simiyu ni miongoni mwa mambo ambayo tutayafuatilia vile vile.
Tume sasa hivi inapiga kazi
Unajua hata tume inatakiwa kuwa na intelijensia pia.
kabisa mapema tu, kwa sababu si ni tume ya haki za binadamu na utawala bora.
Mapema sana. Ndio.
Sasa kwenye utawala bora inamhusu mapema tu unanusa, kwa sababu tume ilivyo majukumu yake pia MJ nikumbushe tu ya kwamba sio kwamba yenyewe inategemea mpaka tukio, ila pia yenyewe pia ina jukumu la kuweza kuwa na intelijensia ya kuweza kuambia pia jeshi la polisi bana, hapa kuna ABCD, au pia huku bwana tunaona mambo sio hapa.
Upotevu ule una yako kuna Ndio. Kwenye utawala hapa hapana. Hapana. Ndio. Kwa hiyo hata wao wanapaswa kuwa na intelijensia.
Kwa jukumu analo bila shaka.
Sio mpaka watu wapige kelele.
Yale ni matokeo MJ. Yaani kama sasa hivi Simiyu
Wanafanyia kazi matokeo.
tunafanyia kazi matokeo.
Sasa mbali na tume, baadhi ya wadau wakiwemo wadau wa sheria pamoja na kituo cha sheria ya haki za binadamu na mtandao wa haki za binadamu nao pia wamezungumza.
Wamepaza sauti eh?
Mbali na tume hiyo, baadhi ya wadau wakiwemo wanasheria, kituo wa haki za binadamu, wao wanapendwa kwa tume itakayoshughulikia madai ya wananchi.
Jamani.
Maadili ya askari wake. Lakini pia mafunzo, wanapoenda mafunzo huko, kwa mfano kama ni CPC Moshi au mafunzo ya kijeshi, nadhani huko pia mitaala iboreshwe, somo la maadili liwe kubwa zaidi.
Matukio yote ambayo yanajitokeza, vyombo vya usalama au jeshi la polisi au taasisi yote ile ya usalama inatuhumiwa, matukio kama hayo yanapaswa yachunguzwe na vyombo huru, na ndio maana sisi siku zote tumekuwa tukisisitiza tuwe na chombo huru, oversight board ya kuchunguza malalamiko au tuhuma dhidi ya vyombo vyetu vya usalama.
Kwani au nimetuma nini?
Kuna haja ya kuangalia upya sifa za mtu anayepaswa kujiunga na majeshi yetu haya ya ulinzi na usalama ili kuweza kufanya kwamba vyombo hivi viweze kutimiza wajibu wake kwa raia kama ambavyo katiba na sheria za nchi zimeelekeza.
Tunamwomba sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba aharakishe utekelezaji Wa ripoti wa mapendekezo ya ripoti ya haki jinai ili jeshi la polisi lipate kufanyiwa mageuzi yanayostahiki kabla ya uchaguzi mkuu unaokuja. Lakini kama tutaendelea hivi hivi ilivyo, maafa yake yatakuwa makubwa.